Jeshi la Polisi nchini linakusudia kufuta vibali vya makampuni binafsi ya ulinzi ambayo yatabainika kufanya kazi kinyume cha sheria. Msimamizi mkuu wa kitengo cha makampuni binafsi ya ulinzi nchini kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma, SACP Urich Matei, amesema ili kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama inaimarika nchini kupitia tasnia ya ulinzi binafsi, walinzi wote wa makampuni binafsi ni lazima wapewe mafunzo ya polisi jamii kupitia makamanda wa mikoa. Urich ameendelea kusisitiza ukamataji salama wa wahalifu na kuwataka walinzi hao kuwafikisha wahalifu wote katika vyombo vya dola na sio kujichukulia sheria mkononi.
Hebu la kwanza moja, tuhakikishe walinzi wote wa kampuni za ulinzi binafsi wanapatiwa mafunzo ya polisi jamii pamoja na ueledi kupitia ofisi za makamanda wa mikoa. Hili tunaliweka kwa sababu tunajua walinzi wengi wamepitia mafunzo ya mgambo na JKT, lakini bila kupata mafunzo ya polisi jamii, ukamataji, customer care kwa ndugu zetu wanaofanyia kazi. Najua askari hawa wengi wanafanya kazi za malindo malindo. Sasa kule wanahitaji waelimishwe ukamataji salama, jinsi ya kuwasiliana na wale watu, badala tu ya kwenda kutumia manguvu manguvu yasiyokuwa na sababu za msingi. Na ninyi mnaonisikiliza nafikiri mtakuwa mashahidi kwa sababu mmeona ni wapi imetokea tukio la hivi karibuni la mlinzi tu kuchukua rungu kumtandika tajiri mwenye mali na kumuua. Ni wapi tunapoeleza kwamba kazi ya mlinzi ni kuua au kujeruhi? Hakuna. Kuna swala linaitwa ukamataji salama. Mkamate yule mhalifu, kama ni mwizi mpeleke kituo cha polisi atendewe kwa mujibu wa sheria. Tengenezeni ratiba mnazoziona ni rafiki kwenu. Kamanda yuko tayari, atakuja, atawaelimisha wale vijana mara zote. Na kabla ya kwenda kazini, tuhakikishe wale walinzi wetu tunawapa briefing wakati wanaondoka, mnawafolenisha, mnawaelekeza do and don'ts za kufanya wanapokuwa kule kwenye malindo. Kwa hiyo nizidi kutoa msisitizo ndio kuhakikisha kwamba walinzi wetu wanapata mafunzo, ueledi wa kuweza kujua cha kufanya kule wanapokwenda. Lakini cha pili, tuhakikishe walinzi wanatumia sare aina ya combat nyeusi au dark blue zilizoainishwa kwenye kibali cha afande mkuu wa jeshi. Tuwakague walinzi na kuwapa briefing askari wanapoingia na kutoka kazini, ikiwa ni pamoja na kuwaelekeza nini wanapaswa kukifanya wakiwa malindoni. Tuwape zile do and don'ts. Kazi zetu zinahitaji kukumbushana sana. Unakwenda lindoni, kila mtu ana sehemu yake. Wewe unalinda labda lindo la SGR, wewe unalinda nyumbani kwa Muhindi. Ni vitu gani vya kufanya, vitu gani usifanye. Usiingie ndani kwa tajiri wako huyo bila kupata consent ya tajiri wako. Uwe na heshima kwa tajiri wako huyo ambaye amekuajiri pale kazini. Mazingira kama hayo lazima uwape briefing wale vijana wetu wakati wanakwenda kazini. Kampuni zinazofanya kazi kinyume na maelekezo ya afande mkuu wa jeshi nchini zisimame kufanya kazi mara moja toka leo hii. Nimekuja na ujumbe huo kwamba sasa hivi jeshi la polisi tutakwenda kwenye kaguzi hizi kampuni. Wale ambao wanakwenda kinyume wasimamishwe mara moja mpaka watakapojirekebisha ndio tuweze kwenda sawa sawa. Kazi zetu za ulinzi sio kazi za kufanya kiujanja ujanja, ni vitu ambavyo ni straight. Tukikubaliana hichi ndicho kiwe ndio hicho hicho. Kwa hiyo wale ambao wanaona vitu vimeshindikana wakae mguu pande, wasubiri kwanza. Wale ambao wako sawa waendeleze. Huo ndio ujumbe ndio uleta, na ukaguzi huu tunauanza leo hii kwenye makampuni yote katika maeneo yote nchini, kwa mikoa yote. Kampuni inaendesha kazi yake, haina ofisi hapa, hiyo itusubirie kwanza. Itakapokuwa na ofisi ndio waweze kuendesha kazi. Tupunguze kampuni za mfukoni mfukoni. Huu ubabaishaji ndio unatufanya tunafikia hapa tulipo, kwa sababu mikoa yote tayari ina maofisa wakubwa waandamizi, watoke maofisini na wasaidizi wao kwenda kwenye maeneo ya ukaguzi mitaani na kwenye vijiji vyote nchini, ili tuweze kupata data nzuri ya makampuni binafsi ya ulinzi yaliyopo na askari wanaolinda idadi yao na kumbukumbu zao. Hili tukilifanya kwa nia linawezekana na sio kwa kuumbana. Na la mwisho ambalo pia linatupa kigugumizi jeshi la polisi ni kuwepo kwa vyama vingi kwenye mlolongo wa tasnia moja ya ulinzi. Hii haina afya kwetu, na sisi kama jeshi la polisi hiyo tunaidiscourage. Hatuwezi kuwa na umoja huu tukawa na umoja ule tukawa na umoja ule kwenye tasnia moja ya ulinzi. Tunatakiwa tuwe na umoja mmoja ili tuweze kupambania interest zetu kama walinzi, kama wakurugenzi na kama wamiliki wa kampuni za ulinzi. Kwa hiyo ni message ninaitoa hiyo, lakini tutawasiliana na viongozi wa TISIA, TAMASCA na UKUTA.
Naongeza na juzi kuna mwingine mmoja amesema na mimi naenda kufungua cha kwangu cha nyumba. Alinipitia pale Dodoma, nataka kwenda kuongeza kingine cha nyumba. Sasa unaona tumeingia kwenye vurugu ambazo zina msingi. Niseme tu jeshi la polisi hali encourage kuwa na hiyo mipasuko mipasuko. Na ndio maana zamani mlikuwa mnaona tulipokuwa na umoja mmoja tulikuwa tunakwenda vizuri sana. Ilikuwa ni kwamba mwenye shida akae pembeni, aingie mtu ambaye ana uwezo, mambo yaende.